Nimeona mtu mwingine hapa anajiita Kashete, anasema oh, nyinyi jipange, Nairobi hamna hata kiti moja. Huyo mtu akili yake ni mzuri? Akili yake ni mzuri? Si ni pepe imemwingia katika akili yake? Nataka tuwaambie, nimerudi Nairobi, nimerudi Nairobi. DJ, nobody will stop the reggae. Nimerudi Nairobi kama deputy party leader. Nasikia kuna watu wanauliza, oh, Simba mbona anapanga Nairobi? Mimi sipangi kama mbunge wa Nairobi. Mimi sipangi kama gavana wa Nairobi. Sipangi kama gavana wa Kisii. Napanga Nairobi kama deputy party leader wa chama cha ODM. Vijana oye! Vijana fire! Vijana fire! Nataka niseme ama niseme? Niseme ama niseme? Nataka niseme hivi. Wabunge wa Nairobi, nataka niwashukuru. MCAs wetu, nataka niwashukuru. Vijana youth leaders wa Nairobi nawashukuru kwa sababu tulipopanga kwamba lazima mkutano huu ufanyike, umefanyika. Na nataka niwaambie, Mheshimiwa Waziri Joe amesema hapa, wasituambie kwamba wako na pesa. Wale wa Nairobi mnajua kwamba sisi pesa ama bila pesa tumekuwa tukiwika Nairobi hii na Kenya hii. Lakini kama mnataka kutisha sisi eti mko na pesa, sisi tuko na pesa. Hatuhitaji hata serikali tupee pesa yoyote. Hatuhitaji serikali kutupea pesa yoyote. Sisi wenyewe tutaweza panga mikutano yetu na ifanyike kama hii ya leo. Tumejipanga sisi wenyewe. Na nataka niulize, tukimaliza mnisikize, mtaacha viongozi wote wataondoka. Mimi kama deputy party leader mtabaki na mimi hapa nyote. Vijana oye! Vijana oye! Leo itakaa katika historia. Mkutano wa vijana umefanyika bila hata simu kuibiwa. Vijana oye! Sasa nyinyi hakuna kufuatana mtu yeyote, kila mtu ataketi. Tutaondoka hapa kwa mpangilio na kila mtu atatoka. DJ, kwa sababu naona watu ni wengi mpaka kule nje, msijali. Hawa viongozi tumefanya mambo, tumesema hatuhitaji pesa ya mtu yeyote. Kuna watu wanafanya blackmail, propaganda. Oh, Ruto ndiye anapea hawa watu pesa. Sisi hatuhitaji pesa ya mtu yoyote. Ile pesa tuko nayo ndogo ndio tutakula na watu wetu. Haya. Haya. Vijana oye! Vijana oye! Nimalizie kwa kusema kuna mambo tatu. Msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi yoyote. Nimesikia umesema mambo ya nomination. Ninajua tulikuwa na ukora katika chama wakati mwingine. Lakini raundi hii sisi kama viongozi tumeamua there will be fair, free nomination katika chama.
I wanna shake me dread.
Haya DJ.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana wanaume wanyamaze, nisikie sauti ya wasichana wa chama. Wasichana wa chama oye! DJ asante. Vijana wanaume, vijana wanaume oye! Oye! DJ wewe leo, DJ ukimaliza nitakupea shilingi 10,000. Umefanya kazi nzuri. Nikubalie nimalize kwa kusema swala moja peke yake. Sisi kama chama, vijana, they are the pillars of the party. These ladies, they are the flowers of the party. Na wale wazee ndio wisdom ya chama. Nataka niseme hivi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe huyu mtu huyu huyu, huyu mtu huyu huyu. Huyu huyu. Wewe nikiongea huwezi ongea kwa mkutano. Mtanyamaza hapa. Nimalize kwa kusema Baba Oburu, katika Biblia tunasemekana Moses wakati vita ilikuwa, alikuwa anaweka mikono juu, vita inaendelea, watu wanapiga wanashinda. Alipochoka, Harun ndugu yake walimwekelea mawe hapa kando, akainua mikono juu, vita ikaendelea. Sisi kama vijana wako tutashikilia wewe mikono mpaka tushinde vita hivi vya kitaifa, kuhakikisha kwamba tumetengeneza serikali na tumepata power ile ambayo umesema. Usiwe na wasiwasi. Wale ndugu zetu wengine ambao wako kule, nimesikia wakisema, oh, tumetuma watu waongeleshe. Sisi ndio wengi bwana. Nyinyi lazima mtakuja tu, mpende msipende, msipopenda muungane na Gachete, tushinde nyinyi asubuhi na hiyo biashara ishe mapema.
Unataka power, Ting badi malo, team power, ting badi malo, Oburu Odinga.
Wacha niulize nikimaliza, wana ODM Nairobi, nione kwa kofia, muko tayari? Wacha nione mzuri. Angalia huyo mtu yuko karibu na wewe, kama ni mtu wa DCP ama ni mtu wa ODM, uliza yeye. Hebu nione. Ama inawezekana ni watu wa hii chama ingine yetu inaitwa nini hii tunaungana na wao? Inaitwa nini? UDA. Leo ni mkutano ya ODM. UDA wakiita yao watakuwa na yao. Na nataka niambie huyu SG wa UDA, yeye alikuwa Wiper akafukuzwa. Hivi karibuni naona kwamba ukifukuzwa kwa UDA, kwa sababu sisi ukileta ujinga, wale ambao walisema wakumbavu wako nyuma. Yule jamaa anaitwa Omar, kaa tuliza boli. Kuna lugha ningesema lakini kwa sababu ya heshima sai kusema. Tuliza boli, heshimu sisi. Kenya hii sisi ndio wengi na tutaamua vile tutaendelea mbele kutengeneza serikali. Wacha nione, weka kofia juu kama we ni mwana ODM. Weka kofia namna hii.
Anachukua, anaweka wa.
Le général Dangote.
Anachukua, anaweka wa.
Wacha mzee, simama uangalie nyuma. Wewe weka baba, angalie kule nyuma. Mzee, malizie hapo nimkaribishe. Abdulswamad, huko umesema bwana, kuja. Mheshimiwa Gavana wa Mombasa, Deputy Party Leader mwenzangu, akuje awasalimie. Mombasa Shete.